Tabora, karibu Toronto.
Sifa ya kwanza ni lazima awe mwanafunzi, haina ubishi, si ndivyo watoto wangu form 6? Sifa ya pili ni tabia njema, heshima na mwenendo mwema. Huyu anayetaka kuwa mwanachama wa Maadili Club na tabia njema, heshima na mwenendo mwema, hawe na hali ya kazi, mwenye kujituma na kujitolea. Tunataka mtu yoyote ambaye ni wa Maadili Club ajitume, asome kwa nguvu zake zote na sio kuibia mitihani. Anayepanga kuiba mitihani na kufanya nini, maana yake huyo asomi. Ukiiba mitihani sio mwadilifu, hata kuchungulia kwa mwenzako hivi sio uadilifu, tunakataa. Kwa hiyo mwanachama ni lazima awe na hali ya kazi, mwenye kujituma na kujitolea, awe na nidhamu ya hali ya juu, nidhamu ya hali ya juu, si mwalimu akusukume sukume nenda darasani wewe. Awe na moyo wa uzalendo na mpenda taifa lake. Mzalendo maana yake ni kwamba unapokuta kitu chochote kile cha shule kimeharibika, ukatoe nini? Taarifa kwa walimu. Mali yoyote ile ya taifa hii, umekuta bomba la maji limepasuka pale chini, katoe taarifa kwenye mamlaka husika. Huo ndio nini? Uzalendo. Unamkuta mtu anakata nyaya za shule za umeme, au unasema akate tu, watajijua wenyewe walimu. Mwalimu alishajifunza, hanavyo wapi? Kichwani. Lakini wewe ukiona mtu anaiba pale Bunsen burner, njoo utoe nini? Taarifa. Huyo ndiye mwanafunzi wa Maadili Club, ndio tunayemtaka awe mwanafunzi wa Maadili Club, awe mwaminifu, msema kweli, muwazi, jasiri, mtiifu na mtii wa sheria. Lazima uheshimu sheria za shule yako. Si mwalimu anaacha hapo exercise ubaoni, alafu nasema wapelekee na watoto wako akafanye na mke wako. Sasa akimpelekea mke wake na watoto wake, anaenda kuwapima nini? Asiyependelea na asiwe mtu wa kuyumbishwa majungu majungu. Sema ukweli, huyu amekosea, amekosea basi. Hata wakisema tunakukata kichwa, mwambie kata, lakini huyu ni kweli ametukana, ni kweli ameiba, ni kweli amefanya nini. Hasiwe mlalamishi, mpenda majungu au anayeongoza makundi mabaya ya kufanya uharibifu wowote hapa shuleni, kupanga njama za aina yoyote. Ule mwalimu Kabwema ule tumvizie, sina pitaka kona hawe na bidii ya masomo. Mtu yoyote, mwanafunzi yoyote ambaye ni mwadilifu ni lazima tafaulu tu. Awe msafi na nadhifu. Nadhifu, unavaa vizuri, kila mtu anatamani kuona. Sio unakuja umetuvalia hapa kaptula, suruali iko chini ya huku huku wapi huku sijui. Anayelinda mazingira na kuheshimu ujirani mwema. Ndio maana hata sisi ule mti pale mkuu wangu ameupanda. Tunalinda mazingira ya mahali hapa.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.